Tunarejea kurasa za historia tukikumbuka ujasiri, uzalendo na mchango mkubwa wa Abeid Amani Karume, kiongozi aliyeleta msingi na umoja wa maendeleo na mshikamano. Huu ni wakati wa kutafakari tulipotoka, tulipo na tunapoenda kama taifa. Na kesho ni siku ambayo ya kumbukizi ya Abeid Amani Karume. Na pembeni yangu hapa nipo na Enzi Talib ambaye ni mwandishi mkongwe wa Zanzibar. Yeye kiupande wake atatueleza kuna umuhimu gani hasa wa kumkumbuka hayati Abeid Amani Karume. Karibu sana.
Kwanza nashukuru kwa kuniona mimi nafaa. Najua kuna wazee wenzangu wengi ambao pengine wanafaa zaidi kuliko mimi, wanajua zaidi kuliko mimi, lakini mmenipa heshima hii, basi na mimi nakubali angalau niseme chochote, pengine kitakuwa na manufaa. Bahati nzuri mzee Karume mimi namjua, ndo nilikuwa mwandishi wake pale Ikulu, na namjua kwa mengi tu. Kwanza ni mtu mkweli, mpole, binadamu, lakini anakuwa mkali pale ambapo panahitaji kufanywa ukali. Mzee Karume alisema hataki kuona ukabila, hataki kuona vilabu vya ukabila, hataki kuona ubaguzi, na alichukua hatua mbalimbali. Na aliwahi kusema wakati wa tarehe 8 1964, alisema kwamba Mwafrika anabeba marikwama, anasukuma marikwama kama punda. Kuanzia leo sitaki kuyaona. Akayakamata marikwama yote, akayakusanya pale darajani, akayachoma moto yote, na wale wenye marikwama waliokaidi waliwekwa ndani. Na alitumia sana, kwa kuwa ilikuwa ni nchi ya kimapinduzi, alitumia sheria inaitwa prerogative decree ya rais. Kwa hivyo aliweza kufanya lolote lile ambalo alikuwa analiona ni kwa maslahi ya wananchi. Mimi nadhani vijana wa sasa, hasa hawa vijana wa vyuo vikuu hawa wajifunze maadili ya mzee Karume, ujasiri wa mzee Karume, maamuzi yasiokuwa na unafiki wa mzee Karume, lakini pia wajifunze ule msimamo wa mzee Karume katika kujitolea kuwaongoza watu wa chini bila kuwa na oga. Maana viongozi wa leo wanaoga, eti ukimtaja Mwafrika akwambia ubaguzi huyu. Sasa Mwafrika si ndio alioteswa hapa? Mwafrika si ndio aliofanya mtumwa hapa? Mwafrika hata ukienda hapo Anglikana kwenye kanisa hapo utakuta masanamu pale yamejengwa ya watumwa wa Afrika ndio wamefungwa manyororo. Sasa kwa nini uogope kutaja yale?
Kati ya hotuba ambazo alizitoa rais wa kwanza wa Zanzibar ambaye ni hayati Abeid Amani Karume enzi za uhai wake, alisema kwamba hakuna mshikamano bila ya maendeleo na hakuna maendeleo bila ya amani. Mimi ni Zaliha Salum na hii ni Mnana TV.
Kwamba uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi.